Tarehe 3 mimi nakwambia Dar es Salaam inasimama hivi.
Tarehe 3 linakufa jitu. Mlimani pale kila mtu anaipenda hiyo.
Hiyo mwezi wa 5? Dar es Salaam inasimama yote na kila mtu ataipenda. Kila
mtu.
Oya, cheki haya magorofa mwanangu. Unajua hapa mtu ukisema ujirushe hivi, uponi mwanangu. Hapa Yaani ukisema eti mtu atoke huku mbio hapo ajirushe hapa vu.
Nanga.
Sikia.
Nanga ita boda boda huyu kalewa.
Hamna, yaani ile kweli.
Ita boda boda.
Ngoja kwanza mwache kakae kwenye
Hamna, hapa usichukulie mimi nimelewa. Mimi nimelewa vipi bwana?
Kakae kwenye masofa pale.
Pumzika. Nipo vizuri ule utani yani unajua mimi si
Kakae kwenye masofa, sisi tunazungumza. Kama upigwe na upepo.
Tarehe 3 na magorofa.
Ila yaani mfano kama hapa.
Nanga ongea naye.
Oa nishikie. Kwanza mchukue boda.
Wewe anga nakuelewa.
Boda, twende tukapande boda boda.
Mimi sijaelewa bwana nanga.
Twende tukachukue boda boda bwana, acha mambo yako.
Nanga.
Tarehe 3 na magorofa.
Oa mimi naongelea hii ataipenda hapa kama gorofa.
Nisikilize mimi ninavyokuambia, nisikilize kwa sababu mimi hisia zangu wewe nakupa wewe afu wewe unazitupa. Hivi kweli kabisa mimi mtoto wa kiume nakaa napigana kwa ajili yako afu unakuja unanitupa kiasi hicho? Why? Sasa mimi nipo huku, nimekuja town, nipo gorofani kabisa, najirusha. Najirusha, yani mimi bora nife, kila mtu ajue kabisa wewe ndio umeniua. Mimi najirusha.
Kanyaga hapa.
Eh?
Kanyaga hapa.
Mimi naongea.
Kanyaga hapa. Kanyaga hapa au njoo.
Sikiliza, mimi naongea na mpenzi wangu hapa brother.
Wewe unataka ujirushe huko?
Eh?
Unataka ujirushe huko? Kanyaga hapa.
Mimi niko naongea tu.
Sasa kama unashisha watu nini sasa mpaka watu wanashindwa kufanya style zao na t-shirt kwa sababu gani? Kama unataka kujirusha kanyaga hapa au njoo. Njoo nikupe support. Kanyaga hapa. Kanyaga hapa.
Fresh hizi drama tu brother.
Wewe bwege ni unakaa una.
Yaani mvua hizi nikasema
Ndio ushafika.
mbona kama basi mimi itakuwa nimekosea nyumba.
Wewe sikia wewe ulikuwa unachati na mimi, unasikia vizuri?
Eh?
Wewe ulikuwa unachati na mimi, alafu nataka ujue kwamba huyo mimi ni mke wangu. Sasa leo umeyakanyaga leo.
Yaani mimi nilipokutana naye nimekutana naye tu mtandaoni. Mimi sasa mimi najua nini?
Kwa unapenda mademo mtandaoni au sio?
Sasa naimvua, yaani unaona naimvua.
Leo umeyakanyaga kwenye bajeti zako leo.
Akasemaje? Yaani naimvua, nisikilizeni.
Tulia, tulia, tulia.
Kwa nini?
Peleke, mpeleke ndani.
Naimvua mimi nikamsikiliza.
Peleke ndani, peleke ndani, peleke ndani, peleke ndani huko.
Nitakugonga kwenzi, nitakupiga kwenzi wewe na
Oya, nisikilize nikwambie mwanangu. Oya, wewe huwezi kunitisha mimi bwana.
We.
Nitakuwesha ngumi, nitakuwesha ngumi sasa hivi.
Thubutu,
Nitakuwesha ngumi sasa hivi.
Vipi hapa jamani?
Nini?
we
Mnapigana jamani?
Wewe nitakupiga wewe, nitakupiga wewe,
nitakupuliza utosi.
Ngoja ngoja.
Wewe umesikia?
wewe.
Ngoja kwanza, ngoja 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 ngoja
Umesikia? Sikiliza blaza, sikiliza blaza, kwenye ugomvi mtu mfupi ndo mkorofi.
Umesikia, umesikia, umesikia.
ngoja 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 basi.
Wewe unitishi
Wanasema
Ngoja basi kwanza.
Ah, baridi, baridi.
mwache.
Baridi.
Tulia basi kwanza.
Poa, poa. Achana naye bwege tu.
Kwani mnapigana wanangu?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Mage hapo kwanza ncheke.
Buza.
Ni kuhusu Simba na Yanga, usibishane. Umekucha. So nisibishane babangu, kwa sababu gani? Unajua watu wengi wanakuwa wanaleta dharau.
Ujue Simba anakufa.
Afe wewe, thubutu afe.
Simba anakufa.
Wewe unajua unaweza ukamwona mtu mzembe afu ujue amejipanga vipi. Yaani wewe unaweza ukawa bora ukawa kweli shujaa afu ujue mtu kajipanga vipi. Mimi sina kwambia kweli tena. Yaani unaweza ukachukulia kawaida hivi. Unachukulia kawaida afu siku hiyo unashangaa mtu anakufa. Anakufa vile vile kama
Yanga afi, Yanga afi, mimi nakwambia Yanga afi, haki ya Mungu nakwambia Yanga afi.
Nisikilize mwanangu. Ipo siku ndo utakuja kugundua mimi nakwambia kitu cha ukweli. Alafu maajabu yapo. Kama kapita kaka kuona. Kweli tena. Kwa sababu gani?
I don't want peace. I want problems always.
Simba anafungwa afungwa.
Huyu jamaa kashaniharibia attitude.
Sasa hali mimi nimekwambia nikija hapo mimi na clear kwa sababu hapa napoenda hapa uhakika anachukua tu hela anakuja. Jamaa namdai, afu ni mtu safi.
Oh, wewe nimekwambia nitakulipa eh?
Blaza, nimekuelewa, nimekuelewa.
Si nimekwambia nitakulipa hela yako. Sasa kwa nini tunafuatana nyumbani wewe?
Ah, nimekuelewa blaza, hapana, hapana, nisamee.
Unataka uniharibie maskani hapa? Acha mambo ya ajabu, nenda bwana.
Ah, nisamee. Ah, nisamee. Bwana wewe.
Sasa umesikia hali?
Oh, vipi je?
Tutaongea.
Mbona ondoka?
Umesikia hali? Wewe nivumilie vumilie tu kwa sababu shida zipo. Kaka.
Ah, samahani ndugu yangu. Yaani matatizo niliyokuwa nayo, haki ya Mungu, wewe nahisi ndo msaada wangu blaza, na matatizo kede.
Mimi sina hela, mimi sina hela.
Naomba, yani naomba niko chini ya miguu yako,
Nakwambiaje mimi sina hela. Kabla hujafika mbali, sina hela.
nataka nipokee ufalme wa mbinguni, nataka niwe mtakatifu blaza, naomba unisaidie, naomba niwe katika hii jamani, jamani.
Yaani sasa ufalme wa mbinguni mimi nautolea. Hebu nyoosha maelezo. Nyoosha maelezo, unataka nini?
Nahitaji kuombewa. Yaani kama unaniombea hapa hapa basi uniombee tu hapa hapa mchungaji. Kabisa. Yaani naomba uniombee hapa, na matatizo kede kede, na matatizo mengi.
Sasa kama una matatizo ungeenda kweli kwa wachungaji. Sasa mimi mchungaji, wewe unavyoniona mimi naweza nikawa mchungaji mimi? Mchungaji wa nini?
Yaani uniombee mimi.
Sawa, nenda kaombewe. Sasa unavyoniona mimi naweza nikawa mchungaji?
Ah.
Mimi nipo njiani hapa naenda kuonana na bebi wangu nini, nimeandaa date, alafu unakuja kuniambia habari za kukuombea wewe. Nikuombee nini?
Unataka kuona na bibi wako hivi?
Kuna tatizo kwani?
Samahani.
Eti bro. Kuna tatizo?
Hamna, hamna, hamna. Samahani.
Bro.